Kwamba kulikuwa kuna daraja la zamani sana la mkoloni likatumbukia, tukajenga daraja la pili baada ya uhuru, nalo yamebakia tu mabaki na madhara yalikuwa yanapatikana pamoja na uwepo wa daraja. Sasa hili tumehakikisha usalama wa wanadamu. Naomba litunzeni, litufae leo, lakini litufae na vizazi vingi vijavyo. Lakini ninalotaka kusema mimi, daraja hili limesaidia kutuunganisha wananchi kama Sheikh alivyosema, lakini kurahisisha upatikanaji wa huduma za jamii. Hilo nalo ni kubwa sana. Lakini najua sana kwamba wananchi wa Kilosa ni wakulima wazuri na mnavuna vizuri mno. Sasa daraja hili badala ya kutumia pikipiki kuvusha mazao kama mlivyokuwa mkifanya, sasa magari makubwa yanayochukua mazao kwa wingi yatakuwa yanapita kwenye daraja hili na biashara itakwenda kunawiri. Sasa ndugu zangu, kujengewa daraja ni jambo moja, kutunza daraja ni jambo jingine. Kama mlivyosikia, daraja hili limechukua pesa nyingi sana, nyingi sana kujenga ili wananchi mnufaike na muweze kwenda na shughuli zenu kwa salama. Na utanukaji wa mto huu, maana yake wananchi mnaharibu mazingira ya mto huu, na ndio maana mto unatanuka kwa kiasi hiki. Usishangae miaka miwili mitatu ijayo mto uko kwenye mti huu hapa ambao tumeegemea umetupa kivuli. Fanyeni shughuli zenu kwenye mto, lakini msiharibu mazingira. Tusije tukaona wananchi wanakwenda kuchimba mchanga chini ya daraja lile. Ule mchanga umezuia na ndio madhubuti wa daraja. Mtakapokwenda kuchimba chimba daraja, mnalipunguzia nguvu na sihasha mkalikuta sasa mambo yanaanza kuharibika. Kwa hiyo niwaombe sana, tunzeni daraja litumike miaka mingi inayokuja, vizazi na vizazi.